Ukitaka kuwa unazungumza vizuri, kuwa na taarifa sahihi. Usikurupuke kuzungumza. Kuwa na taarifa sahihi. Kwa nilivyoangalia nikaona kuna sehemu wamekosea, lakini nikasema mimi nitawasaidia jambo, nitawapa taarifa sahihi. Next time mkiwa mnajadiliana haya mambo, muwe mna taarifa sahihi. Diamond sio msanii anayeongoza Afrika Mashariki monthly listener Spotify. Diamond haongozi kwa numbers Spotify. Diamond ni msanii wa pili Afrika Mashariki kwa Spotify monthly listener. Msanii anayeongoza Spotify kufuatiliwa anaitwa Sofia Nzau. Monthly listener ana milioni 10. Anaimba I think nyimbo fulani hivi kama za asili asili hivi. Ana wimbo wake mmoja unatamba unaitwa Mwaki. Nenda YouTube, nenda popote kasikilize wimbo unaitwa Mwaki. Huu wimbo wa Mwaki una streams au plays milioni 185. I think ndio wimbo wa kwanza Afrika Mashariki na Kati kuwa na streams na play nyingi Spotify. Halafu mwingine unaitwa Your Love Antidote Remix una milioni 18. Huyo ndo msanii anayeongoza kwa kuwa na monthly listener nyingi. Mnanielewa ndugu zangu eh? Msanii namba 2 ni Diamond Platinumz. Spotify monthly listener milioni 1.7. Mnaelewa ndugu zangu eh? Ndio maana ni mimi nazungumza siku zote. Lazima tujaribu kuwekeza kwenye Spotify sisi wa Tanzania. Hata katika hiyo orodha ambayo naenda kuitaja, wasanii wa Kenya ndio wanaongoza. Yaani hatuna namna ya kukwepa hiki. Lazima tujaribu kuwekeza. Msanii namba 3 anaitwa Idi Azizi. Ana monthly listener 991,000. Mwamba ana wimbo unaitwa Kamili, una milioni 13 Spotify, milioni 2 Hale, Mbona ni hivi milioni 3, Lua milioni 3, Hinde milioni 1. Monthly listener 991,000. Idi Aziz anatoka Kenya. Msanii namba 4 kwenye monthly listener Spotify ni jamaa anaitwa Bieni. Monthly listener 800,000. Na huyu anaitwa Expression na milioni 1.4, Wahala na milioni 1.4, My Baby yuko na Iris Star una 900,000, lakini Masheru una milioni 4, Lifestyle una milioni 2. Kwenye reality muziki wa Kenya ni mkubwa kwenye numbers, sasa Spotify. So lazima tukubaliane na hicho. Kwenye makaratasi sisi ni wakubwa sana. Muziki wetu mkubwa sana. Kila kitu kikubwa sana. Kwenye makaratasi ukichora Bongo Flava na muziki wa Kenya, si tuko mbali. Ukija kwenye uhalisia jamaa, kuna sehemu wametupiga parefu. Lazima tukubali wametuzidi kwenye numbers Spotify. Lazima tukubali. Alikiba monthly listener 240,000. Ni msanii mkubwa ambao Kenya anafanya show vizuri anavyotaka. Lakini angalia yuko nafasi ya chini kabisa. Harmonize, Rayvanny the same. Diamond ni mkubwa sana Afrika. Monthly listener na milioni 1.7. Sofia Nzau ana milioni 10. Anatoka Kenya, binti 2000. Wao wamewini wapi? Hiyo ndo vitu vya kujadili sasa. Wametuwini wapi? Uwekezaji kwenye hizi platform. Niaminini mimi. Huku lazima tuwekeze kweli kweli. Ukiwakusanya wasanii wa Tanzania 10 bado hatumfikii Sofia Nzau mmoja tu wa Kenya kwenye numbers Spotify. Huyo Idi Azizi unamfahamu wewe? Lakini anafanya muziki kule Kenya. Ana 900,000 kwa waziri wa Tanzania wengi. Sofia Nzau unamfahamu wewe? Nenda katafute wimbo unaitwa Mwaki. Sofia Nzau ana wimbo na stream milioni 185. Stream milioni 51. Ndio anafuata wimbo wa Rayvanny na milioni 43. Kwa hiyo Tetema ya Rayvanny ni namba 3 kwa numbers Spotify Afrika Mashariki. Kama kuna sehemu nilishaongea nyuma nikasema namba 1, mnisamee. Tetema ni namba 3 Afrika Mashariki kwa streams Spotify. Ukiangalia hawa wanaotaja wa Kenya hawaimbi hata amapiano. Wanapiga nyimbo fulani hivi za asili asili, wanafanya shows corporate, nyimbo fulani kama za kina Damian Soul. Mnafahamu muziki wa Damian Soul eh? Yes. Wanaimba hizo nyimbo, matrumpet kwa wingi. Nyimbo fulani corporate. Nyimbo za kina Damian Soul hivi hivi zile za taratibu ndio wanaimba na ndio zina numbers nyingi. Hawajapiga mapiano yoyote. Hiyo ni challenge kwa wasanii wetu, sio kwa ubaya, ni challenge tu. Lazima tufanye kazi kweli ya kuwekeza kwenye Spotify, kule ndio kwenye biashara ya muziki. Tusipende kureact kwa kukasirika, tuambizane ukweli.
Yule dada ndio namba 1 Afrika Mashariki na Kati. Yaani Diamond yeye ana milioni 10, Diamond ana milioni 1.7 monthly listener. Why? Why? Mtoto 2000 yule. Lazima tujaribu kuwekeza huku. Kenya wametupita sana. Kenya wametupita kwenye vitu vya msingi kwenye muziki. Kwa mfano, kuna jamaa anaitwa Our Arunga. Huyu jamaa Arunga of course ni wa Kenya, ila sasa hivi anaishi Marekani. Ni msanii wa trumpet. Trumpet, I think mnafahamu trumpet yale. Kwa hiyo ni msanii wa trumpet. Ndio maana nasema nataka niwatajie tu baadhi namna Wakenya walivyotuchapa kwenye vitu vya msingi. Huyu jamaa ana Grammy 3. Ndio msanii wa kwanza mzaliwa wa Afrika Mashariki mwenye Grammy nyingi. Ana Grammy 3, tuzo za Grammy. Our Arunga. Wenda kaandika Arunga tu artist wa trumpet. Ana Grammy 3, anatoka Kenya hapo. Grammy, sio BET wala Afrima, tuzo za Grammy 3. Yaani katika wasanii Afrika, katika bara la Afrika walioshinda tuzo nyingi za Grammy, huyu jamaa Arunga kutoka Kenya ana 3. So Solo pia alishawahi kushinda Grammy, ingawa ni kama cheti kile cha kupewa kama kuwakilisha kupitia Burna Boy. Ilikuwa mwaka 2021 ambao waliproduce Twice as Tall kwenye album ya Burna Boy. Unaelewa, walipewa certificate kwa sababu Burna Boy alishinda Grammy. Kwa wao wakapewa certificate ya Grammy. Nandy ndo ana cheti cha certificate pekee. Alifanya wimbo na msanii kutoka anaitwa Etana kutoka Jamaica mwaka 2022, I think 21. Kwa Nandy ana certificate ya Grammy. Yeye Nandy na Sauti Sol. Lakini Kenya kuna msanii ana tuzo ya Grammy 3. So sisi lazima tuwe tunaenda, yani twende kwa ukubwa wote, tukamate kila kona.